إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa, na tukiwa tumeitikia wito wa ndugu zetu kuja kujumuika nanyi leo katika ibada kama hii ya salati aljumaa kwa ajili ya kukuza undugu, al-ukhuwatu fillah, ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanavyotuambia maulama, al-ukhuwatu fillahi shajara, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mti, la tuqasu bituliha, haupimwi kwa urefu, yani hauangaliwi una urefu kiasi gani, walakin tuqasu biumqi judhuriha, isipokuwa hupimwa kwa kukita mizizi yake. Kila inapokuwa ile mizizi imekita katika ardhi, basi hata ukaja upepo, mti kama ule unakuwa umetulia, hautingishiki. Kwa hivyo undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mti ambao kwamba unapimwa kwa kukita mizizi katika ardhi, haupimwi kwa urefu. Wakamalizia kwa kusema tusqa bimai tazawur, undugu kama huu hunywishwa. Taban kila mti unahitajia kumiminiwa maji, basi na undugu kama huu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji yake ni maji ya kutembeleana. Ukawa utamtembelea ndugu yako na yeye akutembelee, ndo unakuwa na inakuza ukhuwa kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala audumishe mpaka janna pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asli kwa waumini ni kupendana, asli kwa waumini ni kushikana, asli kwa waumini ni kuwa ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi kabisa, hakika waumini ni ndugu, wanafaa washikane, wanafaa wawe kitu kimoja, wanafaa wawe na umoja katika kalima chao.
Lakini lilasafi shadid, la kusikitisha ni kwa ukiangalia hali ya umma utadhani asli ni kuteta, utadhani asli ni kupigana, utadhani asli ni kufarikiana, utadhani sio umma ule ambao kwamba umehutubiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Leo watu wako katika shijar na shiqaq, watu wako katika kuvurugana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kila mmoja haridhishwi na la mwenzake, kila mmoja haridhishwi na la mwenzake. Alkullu mu'jabun bira'yi. Tumefika kile kiwango alichokiashiria Mtume sallallahu alaihi wasallama, moja katika alama za kiyama, akisema idha ra'aita shuhan mutaa wa hawan muttabaa wa i'jaba kulli dhi amrin bi amri, asema fa alayka bi khasati nafsik. Ukishaona shuhan mutaa, ukishaona ubakhili ambao kwamba unatiiwa, wa hawa muttabaa, na matamanio ambayo kwamba yanafuatwa, mtu anakwenda tu nyuma ya matamanio yake. La tatu, na mtu akawa na ijab, akawa anapendezwa na rai yake, hataki kusikia ya mwenzake. Mimi tu ndio niko katika usawa, kila anayenikhalifu yuko katika makosa. Sio siasa ya waumini, ni siasa ya Firauni aliyekuwa akisema ma urikum illa ma ara, kile ninachokiona mimi sawa ndo kitakuwa. Hii ni siasa ya nani? Ya Firaun la'natullahi alayhi, lakini sio siasa ya waumini. Kwa waumini kuna shura, kwa waumini kuna kupeana udhuru, kwa waumini kuna kushikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama asema ukiona imefika hali hiyo mpaka kila mmoja akawa ni mu'jab bi ra'yi, kila mmoja anapendezwa na rai yake, anaona yeye ndio yuko katika usawa peke yake, wengine wako katika makosa, basi ujue ni moja katika alama za kiyama. Fa alaika bi khaswati nafsika, na katika riwaya fa alaika bi khuwaisati nafsika. Basi hapo takana mtu shughulike na nafsi yako na wale waliokuzunguka wa karibu yako, uhakikishe qu anfusakum wa ahlikum nara, umewakinga kutokamana na moto na umewaweka katika njia ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiangalia jamii, ukisoma kwa makini, kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wako katika shijaa, watu wako katika kuteta. Baba anateta na mtoto wake, mama hasikizani na binti yake, mtu na ndugu yake hawapambani. Tatizo liko wapi haswa? Leo kila mmoja haridhishwi. Wacha mtu kuridhishwa na mwenzake. Leo tumefika hali mtu haridhishwi hata na nafsi yake, ile nafsi yake yenyewe pia hairidhii. Shona hatari ilivyo. Tulikuwa mwanzo ni mtu haridhiki na la mwenzake, sasa imekuwa mtu haridhii hata kile anachokifanya yeye mwenyewe ama alichokuwa nacho yeye mwenyewe. Mmoja anatuambia saghirun yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghura wa khalin yashtahi amala wa dhu amalin bihi dajira wa rabbul mali fi ta'bin wa fi ta'bin man iftakara wa dhul auladi mahmumun wa faqiduhum kad infatara wa man ruzika aljamala shaka wa kad yashku alladhi buhira. Mambo ya ajabu sana. Saghirun yatlubu alkibara, mtoto mdogo ataka kuwa mkubwa, asema nitakuwa lini mkubwa mimi, niwe na nyumba yangu, niwe na familia yangu, na kazi yangu, na gari langu. Mtoto mdogo sheke, huna hamu wewe, wajua dhiki walizokuwa nazo wakubwa katika kutafuta hiyo riziki ya siku moja tu. Wewe leo utalala popote, asubuhi utaamka uko juu ya kitanda, hujui umefika lini. Namna itakavyokuwa babako ama mzazi wako, hali atakavyokuwa nayo yoyote, utakula wewe, kula hutokosa. Uko katika raha, lakini haikuridhishi. Saghirun yatlubu alkibara, mdogo lakini ataka kuwa mkubwa, haridhiki na hali yake ile. Wa shaykhun wadda law saghura, na mtu mzima akwambia laita shababa yaudu yauma, bana, yaleti turudi katika utoto bana. Hizi hamu tulizokuwa nazo katika utu uzima zituondokee sote, turudi katika baraa ya utoto. Wa shaykhun wadda law saghura, asema wa khalin yashtahi amala, yule ambaye kwamba yuko free hana kazi, atamani apate kazi. Lakini na vile vile wadhu amalin, mwenye kazi, bihi dajira, amechoka nayo.
Kumbe kazi gani hii bana, tafash tupu, tawachia wenyewe kazi yao. Sasa hujui mfahamu vipi? Mwenye kazi anachoka nayo, na asiokuwa na kazi pia haridhiki na hali yake, tamani kazi. Asema wadhul auladi mahmumun, mwenye watoto ana hamu. Watoto hawa hawasikii, watoto hawa ni fujo, watoto hawa ni hivi, mpaka mwisho mtu watoto wake wa halali anawaita watoto wa haramu. Tasikia hasikii sana mwana haramu huyu. Mwana haramu vipi umemzaa mwenyewe katika halali? Wadhul auladi mahmumun, lakini huku watalibuhum qad infatara, kuna na yule ambaye kwamba hana watoto, anakaribia sasa kukata na tamaa, hali yake sijui iko vipi, anakimbia, mara amekwenda India, mara sijui ametafuta tabibu gani, yuko mbioni atafuta watoto. Akisha wapata hao watoto wanakuwa ni wanaharamu. Sasa amebeba hao, haridhiki na hali yake. Asema waman ruzika aljamala shaka, anayeruzukiwa uzuri, mtu akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uzuri, utaona pia yoshtaki bana, uzuri huu watuletea matatizo sisi. Na yule ambaye kwamba hajapewa uzuri pia naye yoshtaki bana, mbona mimi ni mbovu si mzuri? Sasa hujui mwanadamu ataka nini. Fahal harum ma'al aqdari am hum hayyaru alqadar, tatizo liko wapi haswa? Sasa ikiwa mtu haridhiki na nafsi yake, ataridhika na la mwingine kweli? Nafsi yako hujaridhika nayo, ya mwenzako utaridhika nayo? Ndipo pale kullu mu'jabun bira'yi, ndipo watu wakateta. Sasa ikiwa watu ndani ya nyumba moja wateta, mtu atakosa kuteta na jirani yake? Mtu atakosa kuteta na ndugu yake wanaoishi ndani ya mtaa mmoja? Ikiwa ndani ya nyumba mtu na ndugu yake hawapatani, ni mitihani ya kidunia, na madamu tuko katika dunia lazima tukubali mitihani kama hiyo. Ni daru ibtila, dunia ni nyumba ya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kitambo, akatuambia mnadhani mtasema mmeamini na msionjwe. Ahasiba alladhina am hasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu watadhani watasema tumeamini na huku wasifanyiwe mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunan ya al-Imam Abu Daud anaulizwa na Abu Sa'id al-Khudri, anasema, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi ashaddu balaa, nani waliokuwa na mitihani zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, wanaopewa mitihani zaidi na Mwenyezi Mungu ni manabii, kisha wanaowafuata kidaraja. Yani manabii wanapewa mitihani zaidi na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani ipo, lazima itakupata, na kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu mitihani itaongezeka zaidi. Mwangalie Sayyiduna Yaqub alayhi salam, mtihani wake ulikuwa kwa nani? Kwa sababu leo mtu atakushtakia atasema, bana, mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa ndio amekuwa sababu ya mimi kuingia katika mitihani, ndio anayeniharibia kazi yangu, ndio anayenipotezea watoto wengine, mtoto wangu mwenyewe. Kwani mtihani wa Sayyidina Yaqub ulikuwa wapi? Nani aliyomchukua Sayyidina Yusuf akaenda akamtia katika kisima kama si ndugu zake? Kwa hivyo mtihani wa Sayyidina Yusuf umetoka kwa ndugu zake, mtihani wa Sayyidina Yaqub umetoka kwa watoto wake kabisa, kwa sababu tumefika katika hali undugu umekuwa ni undugu wa masalih, ukhuwa umekuwa ni ukhuwa wa maslahi. Nina kitu napata kutoka kwako, maslahi yoyote, basi wewe ni ndugu yangu. Lakini sina maslahi hata kama tunakusanywa na damu, tumetoka tumbo moja, toka nitoke, sina maslahi kwako. Angalia ndugu zake Sayyidina Yusuf alayhi salam walipokuwa wanataka kupimiwa chakula, Sayyidina Yusuf anawaambia nendeni mkamlete ndugu yenu Binyamin, yule mdogo, nendeni mkamlete ndugu yenu ndio nitawapimia chakula. Walitoka moja mbili mpaka kwa baba yao, wakamwambia nini? Arsil ma'ana akhana naktal, mtume pamoja na sisi ndugu yetu twende tukapimiwe. Walimuita nani? Akhana, ndugu yetu. Lakini ndugu yao huyo huyo alipokwenda kule akashikwa kwa tuhuma ya kuiba, walirudi kwa baba yao wakamwambia nini? Inna ibnaka sarak, mtoto wako ameiba. Walipokuwa wana maslahi yao ya kupimiwa chakula ilikuwa ni ndugu yetu, lakini alipokuwa ametuhumiwa kwa kuiba ikawa ni mtoto wako, sio ndugu yetu tena. Hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Kwa hivyo asli ni watu kuwa kitu kimoja, asli ni watu kupendana. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun.
Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Katika aya mbili tofauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Na hili ni moja katika masomo makubwa ambayo kwamba tuyapata katika ibada inayotukabili, ibada ya haji ambayo kwamba imebakisha mwezi na masiku machache. Watu wanakwenda pale, inaonyesha wahda ya umma, watu wako katika sehemu moja, mavazi ni sampuli moja, lengo ni moja, manasik wanayofanya na ibada wanazozifanya ni moja. Hii ni kuonesha kuwa umma ni mmoja, Mola wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtumi wetu ni mmoja. Yote haya yanatukusanya katika wahda. Lakini mbona tumekuwa ni wenye kufarikiana? Mbona tumekuwa ni wenye kutengana? Mbona tumekuwa ni wenye kupigana vita na kukaa mbalimbali? Na sisi ni umma wahida. Na hadhihi ummatukum ummatan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ni umma mmoja. Kwa hivyo kwatakikana kupatikane tauhid, na ndio maana baadhi ya maulama wanatuambia umma kama huu ni umma wa tauhid. Sisi kinachotujumuisha ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hichi kinaitwa kalimatu tauhid, kilima cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hichi kalima ndo cha tujumuisha sisi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na maana ya kalimatu tauhid ni kinyume yake, yani tauhidul kalima, kuwa na kilima kimoja. Yani madamu uko chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nyote mko chini ya raya na bendera kama hiyo, ina maana kilima chenu kiwe ni kimoja, muwe ni wenye kushikana, ndo mtakuwa na nguvu. Lakini leo tuangalie idadi yetu ni kubwa, bilioni na, lakini tumekuwa ndio dhail, tumekuwa ndio mkia katika umma, tumekuwa ghuthaa ka ghuthaa isail kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa kama povu, twachezewa. Leo watu, daula ndogo kabisa ya Mayahudi, daula ambayo kwamba ni nyepesi, mpaka baadhi ya maulama watuambia lau kila Muislamu duniani atatema mate, basi watazama wale watu namna walivyokuwa ni wachache na wako katika sehemu ndogo. Lakini leo yatuchezea akili, leo yatupeleka mbio. Kwa nini? Kwa sababu tumegawanywa. Zamani tulikuwa ni muslimun Muhammadiyun, tulikuwa ni Waislamu, tulikuwa ni Muhammadiyuna, tukishinda tukifanya futuhati. Siku hizi tumekuwa ni duwaila, tumegawanywa. Imetumika ile siasa ya farrik tasud, divide and rule. Tumegawanya vidaula vidogo vidogo, sasa hakuna nguvu. Huyu akipigwa jirani yake anamtazama wala hasemi chochote. Wahda umeondoka. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Mwenyezi Mungu atuambia msitete mukafarikiana, mutafeli. Sasa Mwenyezi Mungu akishakwambia utafeli mkiteta, wewe watarajia nini zaidi? Wadhani utafaulu ukiteta ama mkifarikiana? Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, nguvu lazima itakwenda. Quwwatuna fi wahdatina, nguvu yetu iko katika umoja wetu, nguvu yetu iko katika kushikana kwetu. Ikhtilafu lazima itakuwepo maadamu sisi ni binadamu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anatuambia ikhtilafu haiwezi kukosekana, lazima itapatikana. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanatofautiana katika wanavyovipenda. Ikiwa wewe wapenda kirefu, mwingine apenda kifupi. Ikiwa wewe wapenda kinene, mwingine apenda kembamba. Ikiwa wewe wapenda cheupe, mwingine apenda cheusi. Hatuko sawa katika tunavyovipenda, hatuko sawa katika kufikiria, hatuko sawa katika ufahamu, hatuko sawa katika mawazo. Tunatofautiana wanadamu katika vitu vyote hivi. Maadamu tunatofautiana katika vitu vyote hivyo, ikhtilafu lazima ipatikane. Wala yazaluna mukhtalifin, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutatofautiana katika mambo mbalimbali, tutatofautiana katika biashara, tutatofautiana katika rai, tutatofautiana hata katika fahamu za nafsi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu ipo na itakuwepo, na walitofautiana masahaba katika kuyafahamu maneno ya Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yupo. Lakini tatizo liko wapi? Nini la kosesha wahda? Ni kuwepo ikhtilafu. Kwani ikhtilafu ndo inagawanya? La, khilafu ndiyo mbaya, ikhtilafu sio mbaya. Tunaweza kutofautiana na tukawa umma mmoja tukashikana. Mbaya ni khilafu.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama akutaja neno ikhtilaf. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia neno la khilaf, falyahdhari alladhina yukhalifuna, hakusema yakhtalifuna. Wachunge wale ambao kwamba wanamkhalifu, wanakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kuonesha kuwa hata Mtume unaweza kukhtalifiana naye. Tunazungumzia masahaba, masahaba walikuwa wanaweza kukhtalifiana. Nisikize kwa makini ili usije ukanitia katika kundi baya. Masahaba walikuwa wanaweza kukhtalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wazo na fikra. Al-Khubab ama Al-Hubab, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ansar, siku ya vita vya Badr, Mtume ametoka na masahaba zake, wamekwenda wameweka kambi sehemu. Al-Hubab ibn al-Mundhir anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, hadha manzilun anzalakahu Allah am hiya al-harbu wal makida? Ya Rasulullah, hapa ulipokuja hapa, hapo ulipoweka kambi ni sehemu Mwenyezi Mungu amekuelekeza, ni ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wahi, umeambiwa uje hapa, ama ya Rasulullah ni mbinu za kivita, umeona hii sehemu ndio bora? Mtume amwambia ni harbu na makida, ni mbinu za kivita, si wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Al-Hubab anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ya Rasulullah, mimi naona tukienda kule kwenye maji itakuwa ni bora zaidi kimbinu za vita, tutakuwa sisi karibu na maji, tutawazuia maadui kufika katika maji, kule ni bora zaidi kuliko hapa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali rai yake, wakaenda. Sasa mwangalie sahaba Al-Hubab ibn al-Mundhir anatofautiana, anakhtalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rai, na kwa kuwa rai yake iko sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiunga mkono na anaifanyia kazi. Kwa hivyo falyahdhari alladhina yukhalifuna, sio yakhtalifuna, wachunge wale wanaokhalifu, kwenda kinyume ndo makosa, lakini ikhtilaf inaweza kuwepo. Sasa ikiwa sahaba alikhtalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rai, tunapokhtalifiana mimi na wewe kuna nini? Kwa nini sisi tumejaalia kukhtalifiana ndio sababu ya kupigana vita? Kwa nini sisi tumejaalia kukhtalifiana kwetu ndio mwanzo wa uadui? Kwa nini sisi tumejalia kukhtalifiana kwetu ndio mwanzo wa vita na kufungua milango ya vita? Ikiwa sahaba anakhtalifiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ikhtilaf ipo na itakuwepo, lakini kinachotakikana ni namna gani utakwenda na ile ikhtilaf, vipi utajipamba na adabul ikhtilaf, namna gani wewe utaamiliana na anayekukhalifu, utamtazama kwa jicho gani? Je, utamtazama ni mtu wa motoni? Je, utamtazama ni mtu alopotea? Je, utamtazama ni mtu ambaye kwamba hayuko katika haki? Ama utakuwa na ile nadhara ya Sayyiduna al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu. Al-Imam Ash-Shafi'i alikuwa akisema qawli sahihun yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Kauli yangu mimi ni sahihi, ni sawa, lakini yaweza kuwa makosa. Mimi ni mwanadamu, naweza kuwa nimekosea, lakini katika mtazamo wangu na kwa dalili nilokuwa nazo, mimi naona hivi ndio sawa, lakini yaweza kuwa ni makosa. Wa kaulu ghairi, na kauli ya mwenzangu asiyekuwa mimi, kwa mtazamo wangu khata ni makosa, lakini yahtamilu sawab, inaweza kuwa usawa. Ya mwenzangu ni makosa, lakini inaweza kuwa usawa. Tujiulize mimi na wewe, je, tunafanyia kazi maneno haya ama tunakwenda kinyume? Leo uko tayari kusema hili ni sawa na laweza kuwa makosa? Je, uko tayari kusema la mwenzangu ni makosa lakini laweza kuwa sawa? La, sisi tumegeuza, tumefanya kauli haqqun la yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi batil la yahtamilu sawab. Tumekata moja kwa moja bana, kauli yangu ndio haki, sio sawa, ni haki na haiwezi kuwa makosa hata siku moja, na kauli ya mwenzangu ni batil na haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Kauli yangu ni haki, haiwezi kuwa makosa hata siku moja, na kauli ya mwenzangu ni batil, haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Mantiki kama hii imetoka kwa nani? Sivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Angalia sahaba Rasulillah, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana, lakini je, kukhtalifiana kwao iliondoa undugu? Iliondoa mawadda na mahaba? Iliondoa kupendana? Ikaleta vita na kupiga na kutengana?
Sayyiduna Uthman ibn Affan wakati wa khilafa yake, wakati wa khilafa ya nani? Khalifa watatu Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wamekwenda kutekeleza ibada ya hija, wakiwa wapo katika Mina wakakhtalifiana. Tuwe makini, wakakhtalifiana, hawakukhalifiana, wakatofautiana, wakakhtalifiana na Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, na wote ni qamat, wote ni mabwana wakubwa, wote ni masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo, wote ni watu ambao kwamba wamepokea ilmu kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan na Abdullah ibn Mas'ud ambaye kwamba alikuwa akisema hakuna aya katika Qur'ani isipokuwa najua imeteremka lini na wapi na imeteremshwa kwa kitu gani. Ilmu aliokuwa nayo ya daraja ya juu, wanakhtalifiana masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Uthman ibn Affan anasema tutaswali kamili katika hapa sehemu, katika hii sehemu Mina. Abdullah ibn Mas'ud anamwambia, ya Amir al-Mu'minin, hapa mimi nimeswali na Mtume, nikaswali na Abu Bakar, nikaswali na Umar, na wote walifupisha, walifanya kasri swala ya musafir, kwa sababu kutoka Madina wamekwenda Makka. Hapa waliswali kasri, hapa walifupisha, hawakuswali raka nne ya dhuhuri, waliswali raka mbili. Kwa hivyo usawa na sunna hapa ni kufanya nini? Ni kuswali raka mbili. Sayyidina Uthman anamwambia la, hapa kutaswaliwa raka nne. Angalia ikhtilafu ishapatikana, huyu anasema ni mbili na huyu anasema ni nne, na wote ni mabwana wakubwa. Swali linalokuja, je, kuliswaliwa nne ama kuliswaliwa mbili ama kuliswaliwa jamaa mbili? Yani Sayyidina Uthman aliswalisha yake ya nne na Ibn Mas'ud kwa vile hakuungana naye akavuta watu kando ambao kwamba wamekinai na rai yake akawaswalisha mbili. Hili ndio swali tofauti tujiulize. Sayyiduna Uthman ibn Affan iliposimamishwa swala aliswalisha raka nne na Abdullah ibn Mas'ud aliswali nyuma yake akaswali nne. Watu wanashangaa, ya Ibn Mas'ud, wewe umesema usawa ni mbili hapa, mbona unaswali nne nyuma ya Uthman? Umesema usawa na sunna ni mbili, mbona umeswali nne nyuma ya Uthman? Sikiza majawabu. Aliwaambia, alkhilafu shar, khilafu ni shari. Nikisema mimi nitachukua watu niwapeleke kando, tuswali ile tulokinaika nayo ambayo kwamba ni rakaa mbili, tayari nishatoa mfano gani wa kumkhalifu amiri? Nitagawanya, itavunja nguvu ya umma. Kwa hivyo alkhilafu shar. Naam, mimi nimekinaika na bado sijarudi nyuma kwa kauli yangu kuwa hapa sunna ni kuswali mbili, lakini alkhilafu shar, khilafu ni shari, tutaswali nne nyuma ya Uthman. Na sio kwa Sayyiduna Uthman alikuwa hajui, alikuwa na hikma yake. Maulama wametaja kauli zaidi ya 10 kwa nini Sayyidina Uthman aswali raka nne. Katika kauli zilizokuwa na nguvu wanasema kwa sababu Sayyiduna Uthman ibn Affan aliogopea baadhi ya watu ambao kwamba ni mabedui wanatoka ndani ndani, wasije wakadhani swala ya dhuhuri ni raka mbili. Na fi'lan ilitokea, kuna mtu alijitokeza akasema, mimi mwaka mzima na swali ya dhuhuri raka mbili, kwa sababu mwaka jana nilipokuja hija niliona watu wanaswali raka mbili hapa, nikajua dhuhuri raka mbili. Sasa angalia hikma ya Sayyidina Uthman, sio kwa hajui sunna, ajua sunna raka mbili pale, lakini anachotaka ni kuokoa sehemu kubwa katika umma, idadi iliyokuwa kubwa isije ikafanya makosa mwaka mzima ama miaka kadhaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuacha sunna. Sunna tuijua ni mbili, lakini tutaswali nne ili watu wajue adhuhuri ni nne, wasije wakaenda kufanya makosa huko wanapokwenda. Darsa iliyoko ni kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alitofautiana na Sayyidina Uthman, lakini aliswali nyuma yake na wakawa kitu kimoja, hawakufarikiana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrisha maswahaba zake kwenda kwa Banu Qainuqa au Banu Quraidha, alipowaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu alasiri mpaka wapi? Kwa Banu Quraidha. Maswahaba wanatoka Madina wanakwenda kwa Banu Quraidha. Wakifika maswahaba njiani, alasiri imeingia na inakaribia kutoka, na kwa Banu Quraidha hawajafika, wakagawanyika sehemu mbili.
Nusu wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tusiswali alasiri mpaka kwa Banu Quraidha, alikusudia tufanye haraka kwenda. Kwa hivyo maadamu hatujafika na alasiri imeingia, isije ikatoka, na Mwenyezi Mungu anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni faradhi iliyowekewa wakati, tusije tukatoa hii faradhi nje ya wakati, tuswalini. Kwa sababu mafuhumu ya maneno ya Mtume ni kuwa tufanye haraka. Nusu akasema hivyo, nusu nyingine wakasema la, maneno ya Mtume yalivyo vile vile ni kuwa tusiswali alasiri mpaka wapi? Kwa Banu Quraidha. Tumefika kule ni magharibi, tumefika ni ishai, ni siku ya pili, alasiri tuiswali wapi? Dhahiri ya maneno ya Mtume. Angalia, maneno ni mamoja, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha. Maneno ni ya Mtume na waloambiwa ni maswahaba na ni wakati Mtume mwenyewe yupo, lakini wakatofautiana katika kuyafahamu. Kwa nini leo tukija tukitofautiana mimi na wewe katika kufahamu maneno ya Mtume iwe ni vita na kupigana vita? Nusu wakaswali, nusu wakasubiri mpaka wafike kwa Banu Quraidha, hawakuswali. Sasa swali ambalo kwamba twafaa tujiulize mimi na wewe, wale nusu ambao kwamba waliamua kuswali njiani, walipoanza kuswali ama walipochukua uamuzi wa kuswali, je, wale nusu ya pili walienda zao wakasema sisi tumeambiwa tuende haraka, wacha tukimbilie tufike kwa Banu Quraidha? Ama walisubiri wenzao wamalize kuswali waende pamoja, wawe kitu kimoja? Wallahi hawakwenda. Tumetofautiana, nyinyi mmefahamu usawa ni kuswali hapa swalini, lakini tutasimama kando, mkimaliza kuswali tunashikana pamoja, tunakwenda, kilima chetu kitakuwa ni kimoja. Ikhtilafu yetu katika kufahamu maneno ya Mtume haitatugawanya, tutakwenda pamoja huko. Angalia fahamu ya maswahaba, wanakhtalifiana katika kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakukhalifiana, hawakupigana vita, wala hawakutofautiana, wala hakuna huyu aliyosema kuwa rai ambayo kwamba inamridhisha Mtume na wewe uko katika makosa. Hawakusema hayo, walisubiri. Mwisho wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, waambia Rasulullah, njiani tulitofautiana. Wengine wakaswali, wengine wakaenda kuswali kwa Banu Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kullukum asabtum, nyote mumepata. Walosali njiani wamepata. Alaihi wasallam na namna gani alivyokuwa akiwalea masahaba zake. Sasa ikiwa masahaba waliishi hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia nyote mumepata, hata mimi na wewe tutakapokhtalifiana katika kufahamu maneno ya Mtume, wewe umepata na mimi nimepata. Wewe fanya vile unavyoona ni sawa kwa fahamu yako, na mimi nitafanya vile ninavyoona ni sawa kwa fahamu yangu, na inshaallah sote tumepata. Kwa nini tupigane vita? Kwa nini nilazimishe lile langu mimi ama wewe ulazimishe lako? Kwa nini leo mtu ukiwa una masala umekinai nayo wataka dunia nzima ifuate masala hayo? Si ndivyo tulivyo leo? Kwa kuwa mimi nimekinai na masala kwa namna hii, basi ni kila mmoja ayafanye vile mimi ninavyoona ni sawa. Akienda kinyume amekwenda kinyume na Mungu na Mtume. Angalia hatari. Mtu akwambia ukikhalifu, ukienda kinyume na hivi, umemkhalifu nani? Mungu na Mtume. Shekhe, waenda wapi? Wewe ndo umekuwa mwakilishi wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani alokuambia wewe ni mizani ya usawa kwa Mungu na makosa kwa Mungu? Nani alokuambia? Nani alokupa nafasi hiyo? Dini ni aya, dini ni hadithi. Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imethubutu. Hii ndio dini, sio ufahamu wangu mimi na wewe katika aya mahadithi. Ufahamu wangu katika aya unaweza kuwa sawa na unaweza kuwa makosa. Ufahamu wangu katika hadithi unaweza kuwa sawa na unaweza kuwa makosa. Kwa hivyo siwezi kufunga watu na ufahamu wangu nikawalazimisha lazima mufate hivi, na ikiwa hamukufata ufahamu wangu mumekwenda kinyume na Mungu. La, tumekwenda kinyume na ufahamu wako, hatujakwenda kinyume na Mungu. Hatujakuwa ni mizani ya maamrisho ama mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sote tunataka kitabu na sunna. Leo anaweza kuja mtu akakwambia bana, lakini kitabu na sunna. Nani alokataa kitabu na sunna? Sote tuko katika manhaji ya kitabu na sunna kama ahlu sunnati wal jamaa, wala hatutaki badali. Tunataka kitabu na sunna, wala hatutaki badali.
Lakini swala linakuja kitabu na sunna bifahmi man, kwa ufahamu wa nani? Hapa ndipo tunapopataka. Unaponilazimisha nifuate kitabu ama sunna kwa ufahamu wako, huwa hujanilazimisha kufuata kitabu na sunna, umenilazimisha kufuata ufahamu wako katika kitabu na sunna. Kwa hivyo sote tuko katika kitabu na sunna. Leo mtu anaweza kuambia bana, wachana sijui na Abu Hanifa, wachana na Malik, wachana na Shafi, wachana na Ibn Hanbal, wachana nao wote hao, fata kitabu na sunna. Swali ni kuwa hao wote walikuwa fata nini? Taurati na Injili. Al-aimma al-arba'a, maimamu wanne wa ahlu sunnati wal jamaa kwa madhehebu zinazojulikana katika fiqh, walikuwa wanafuata nini? Wanafuata Taurati na Injili, ama walikuwa wanafuata kitabu na sunna? Walikuwa wanafuata hiyo hiyo kitabu na sunna, isipokuwa wametofautiana katika kufahamu maneno ya Mungu, wametofautiana katika kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakutoka katika madhalla, hawakutoka katika ule mwavuli wa kitabu na sunna, walibaki pale pale. Kwa hivyo tusifike katika ile hatari ya wale watu ambao kwamba walikuwa wakizungumziwa na Ibn Sina akisema bulina biqaumin yadhunnuna anna Allaha lam yahdi siwahum, sema tumeonjwa na watu wanadhani kuwa Mwenyezi Mungu hakuongoza isipokuwa wao. Wanakuwa wao tu ndio wako kwenye haki, wengine wote wako katika batil. Wao tu wako katika usawa, wengine wote wako katika makosa. Tusifikie huku ikhwatal imani wal Islam, tofautiane, lakini tofauti zetu zizae ukhuwa, tofauti zetu zizae mawadda, tofauti zetu zizae mahaba, zizae kushikana, kupendana, zisizae chuki, zisizae uadui. Wewe swali ubavuni mwa ndugu yako, ye aona sawa ni kutingisha kidole, mwache. Wewe waona sawa ni kuashiria, endelea, usimpinge wala yeye asikupinge. Angalia ukosefu wa adabu unapokuja. Mtu anamuona mwenzake kwa mfano anapiga kidole, anamwambia shekhe, sheitani hapigwi na kidole bana, mpige ngumi. Ukosefu wa adabu. Ama mwingine akwambia mbona fanya hivi, yataka kile kidole ukizungushe ndio mtie kisunzi. Ukosefu wa adabu. Na mwingine kinyume sasa, anamwona mwenzake ameashiria, mwambia mambo gani sasa haya? Wanyosha nyosha kama ntupu sijui iliyosimama. Maneno gani shekhe? Mtu yuko katika swala utoa maneno kama hayo. Ukosefu wa adabu. Wewe waona sawa ni kuashiria, sheria. Waona sawa ni kutingisha, tingisha. Na kila mmoja si ana dalili yake, ameshika. Ila dayani rabbil arshi namdhi wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu. Tutajua siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu nani alikuwa katika usawa zaidi, lakini tutarajia madamu una dalili umeshika, uko katika usawa, kila mmoja yuko katika usawa. Tuchunge tu adabu al-ikhtilaf. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, angalia aima pamoja na kukhtalifiana kwao, lakini walichunga adabu za ikhtilaf, walikuwa wakipendana, hawakupigana vita. Al-Imam Shafi'i ametofautiana na Al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, lakini mwangalia akimzungumzia anasema alfuqaha iyalun inda Abi Hanifa, maulama wa fiqh wote ni watoto mbele ya Abu Hanifa, hawamfiki. Leo mtu ukikhtalifiana naye uko tayari kumsifu, utoe maneno kama hayo, fulani mashallah ni mwanachuoni, ni msomi, hata kama ukhtalifiana naye uko tayari kusema hivyo? Kinyume shekhe, hata kama amesoma kiwango gani, utasikia mtu akwambia hana jualo yule, hata alifu be hazijui. Nakosa insaf, i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Mwangalie al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, mtu na shekhe lake. Imam Shafi'i alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Malik, na wamekhtalifiana katika masail kadhaa, lakini je, kukhtalifiana kwao ilimfanya huyu mwanafunzi akose heshima kwa mwalimu wake? Je, ilileta vita? La wallah, heshima ilibaki pale pale na adab ikibaki pale pale, kwa sababu adab ndio elimu. Ikiwa huna adab utahifadhi maalumati, hazitakuwa na baraka yoyote. Na ndio naona salafu walikuwa wakisoma adab kabla ya elimu. Lazamtu Malikan, anasema al-Imam Ibn Qasim, anasema nililazimiana na Imam Malik miaka 10, nimekaa na Imam Malik. Anasema thamaniyatun fil adabi wa thnatani fil ilmi, miaka 8 najifundisha adabu na miaka 2 ndo nasoma elimu kwake. Miaka 8 najifundisha adabu kwa Imam Malik. Asema na miaka 2 ndio nikawa ninasoma elimu. Mwisho anasema fawadidtu allau kanat kulluha adaba, nikatamani lau miaka 10 yote nasoma adabu. Kwa nini? Kwa sababu adabu ndio elimu. Al-Imam Malik na Imam Shafi mwanafunzi wake wanatofautiana. Alipokufa Al-Imam Malik, Wanafunzi wake walikuwa hawaoni, hawasikii, wanadhani shekhe lao pengine hakosei. Imam Shafi akataka kuonesha kuwa Imam Malik ni mwanadamu na anaweza kukosea, akatunga kitabu akabainisha masaili ambayo kwamba wametofautiana na Imam Malik hapa amekosea na usawa ni hivi na dalili ni hii. Kitabu kizima akatunga. Baada ya kukitunga kile kitabu, aliyekuwa anaandika katika kukipa jina kile kitabu akaandika Ikhtilafu Shafi'i wa Malik, ikhtilafu kati ya Shafi na nani? Na Malik. Ikhtilafu iliyoko kati ya nani? Shafi na Malik. Imam Shafi akamwambia futa hilo jina, andika ikhtilafu Malik wa Shafi'i, mtangulize Malik ni shekhi langu, mwandike yeye kabla hujanitaja mimi. Wako katika kukhtalifiana, kitabu cha tungwa katika nini? Kubainisha masala walokhtalifiana, lakini bado anachunga adabu. Taje Malik kwanza kwa sababu ni shekhe langu, kisha ndiyo nitaje mimi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakipendana. Yeye na Imam Ahmad, Imam Shafi walikuwa wakitembeleana mpaka watu wakiona wivu, wakisema yazuru ka Ahmad watazuru, mbona Ahmad yaje kukutembelea na wewe enda kutumtembelea? Akatunga baiti zake akasema, yazuru qalu yazuru ka Ahmad watazuruhu qultu alfadailu la tufariku manzila in zarani fabifadlihi au zurtuhu falifadlihi falfadlu fil halatayn la. Sema watu wanasema wamtembelea Ahmad na yeye wakutembelea, asema chani na nyumba ya Ahmad, ni mwanafunzi wake, lakini msikie maneno anayotoa, fadhila haziwachani na nyumba ya Ahmad. Akija ameniletea fadhila, nikienda naenda kuzifata fadhila, kwa hali zote mbili fadhila ni zake. Leo njoo wewe ukhtalifiane na mwanafunzi wako uone kama unaweza kutamka maneno kama haya. Sasa ikiwa hivi ndivyo walivyoishi as-salafu salih, wema waliotangulia, ikiwa hawa maimamu ambao kwamba sisi tunajinasibisha nao ndivyo walivyoishi hivi, ikiwa sahaba Rasulillah ndivyo walivyoishi, walikhtalifiana katika kufahamu, lakini walikuwa ni ikhwa, walikuwa na wahda, walikuwa na umoja, wakashikana, wakawa kilima chao ni kimoja, wakawa na nguvu. Sisi kwa nini tunakosa adab za ikhtilafu? Sisi kwa nini ikhtilafu zetu ziwe ndo sababu ya kutengana? Sisi kwa nini ikhtilafu zetu ndio ziwe mlango wa kufungua uadui? Sisi kwa nini ikhtilafu zetu tuzitumie vibaya? Tukhtalifiane lakini tupendane, tuwe ni kitu kimoja, nguvu ziweko pale pale. Wewe unaona sawa kufanya fulani masala fulani kufuata, fuata madamu na dalili yako. Mwenzako ambaye kwamba anaona kinyume ndio sawa, mwache afuate madamu ana dalili yake. Heshimu rai yake, yeye aheshimu rai yako. Tuwe ni kitu kimoja. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Tushikane katika yale ambayo kwamba yatuunganisha. Yanayotuunganisha ndugu zangu ni mengi, yanayotuunganisha ni mingi sana. Maulama wa sharia wanasema masaili ya sharia katika dini yako 1,184,000. 1,184,000. Ikiwa tutatofautiana ni masala ya kuhesabu, sema 100 pengine. Sasa sisi kwa nini tushughulishwe na kuteta katika masala 100 na kuna 1,183,900 yanatuunganisha? Kwa hivyo najtamiu fi mattafaqna alayhi, tushikane katika yale ambayo kwamba tumeafikiana sote tukubaliana. Wayadhuru ba'dhuna ba'dhan fi makhtalafna fihi, na kila mmoja ampe udhuru mwenzake katika yale ambayo kwamba tunatofautiana. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie umma huu ni umma wenye kupendana, ni umma wenye kushikana, ajalie kilima chake ni kimoja. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.